Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Karibu katika Sura ya Tanzania kupitia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM Dr. John Magufuli amewaomba kura watu wote akiwemo Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu anayekitetea kiti chake jimbo la Mbeya mjini kwenye uchaguzi huu. Dr. Magufuli ameyasema hayo alipokuwa Mbeya kwenye mkutano wa kampeni anazoendelea kufanya kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 2020. Amesema maendeleo hayana vyama. Dhamira yake ni kuibadilisha Mbeya kabla muda wake haujaisha ili liwe jiji la mfano kitaifa na kimataifa.
Napenda leo kwa hadhara hii, Mama Tulia, nikushukuru sana kwa sababu ulinisumbua sana kwa ajili ya maendeleo ya Mbeya hapa, na kwa sababu leo umekuja mwenyewe, na kwa vile sitakuteua tena kwa viti maalum, nimekuleta kwa wazazi wako, dada zako, kaka zako, wazee wako wakusurubu wewe kwa ajili ya kazi zako nzuri.
Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema hajafikisha malalamiko yoyote ya maandishi yanayomtaka kufika katika kikao cha Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Tundu Lissu ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari mkoani Arusha, ambapo amesema kwa mujibu wa maadili ya uchaguzi, kama kuna malalamiko yoyote ni lazima angepewa malalamiko ya maandishi yeye mwenyewe na si mtu mwingine. Sambamba na hayo, pia Tundu Lissu ameelezea hali ya mwenendo wa kampeni za chama cha Chadema jinsi zinavyoendelea.
Ili nijibu hizo tuhuma, nimesema lazima nizipate, sio? Sasa ili niende kwenye kikao chochote cha tume, ninatakiwa niletewe nini? Sio mtu mwingine yeyote. Anayeletewa ni mlalamikiwa. Sasa mlalamikiwa mimi natakiwa niletewe huo wito wa tume. Kwa hiyo as far as I am concerned, hakuna malalamiko yoyote. Tunasonga mbele. Kampeni kwa ujumla, nimalizie kwenye hili la kwanza. Kampeni kwa ujumla zimekwenda vizuri sana. Zimekwenda vizuri sana. Kila mahali ambako tumekwenda kwa ujumla tumefanya mikutano mikubwa sana.
Mbunge mteule wa jimbo la Bumbuli Januari Makamba ameomba wananchi waipe ridhaa ya miaka 5 ijayo ili CCM iendelee kukamata Ikulu na Bunge.
CCM kwamba mtupe tena ridhaa, tuendelee kukamata Ikulu, tuendelee kukamata Bunge, tuendelee kukamata halmashauri ya wilaya ya Bumbuli. Mnavyofahamu, kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu na utamaduni, mamlaka yako kwa wananchi. Sisi viongozi ni watumishi wenu. Kila baada ya miaka 5 inatengenezwa ratiba ya kuja kuwaomba mtupe fursa na heshima ya kutekeleza mamlaka yenu.
Mgombea ubunge jimbo la Vunjo kwa tiketi ya chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia amewaonya baadhi ya watu wanaovuruga amani katika kipindi hiki cha uchaguzi na kutaka uchaguzi wa mwaka huu uwe huru na haki. Mbatia ameyazungumza hayo katika mkutano wa hadhara uliofanyika jimboni humo.
Na ukisoma tamko la maendeleo endelevu ya dunia, yale malengo, lengo la 16 linasema haki, amani na mifumo imara. Haki, amani na mifumo imara.
Mkurugenzi mkuu wa uchaguzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Charles Mahera amesema watu wenye mahitaji maalum watapewa kipaumbele kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 28. Watu hao ni kama walemavu, wajawazito, wanaonyonyesha, waliokwenda na wazee au wagonjwa, hivyo watapiga kura mapema na kuondoka. Watu wasiojua kusoma na kuandika wanaruhusiwa kwenda na watu wanaowaamini ili kuwasaidia, lakini pia wasiokuwa na uwezo wa kuona watawekewa maandishi ya nukta nundu au wanaweza kwenda na wanaowaamini kuwasaidia. Aidha, wenye ulemavu wowote ule watawezeshwa ili kuweza kufanikisha zoezi hilo. Maelezo yote hayo yameshatolewa kwa wasimamizi wa vituo vya kupiga kura. Mkoa wa Mara umeanza mkakati wa kupambana na maambukizi ya malaria, hali ambayo itasaidia kupunguza kasi ya ugonjwa huo unaoongoza kwa kusababisha vifo. Ugonjwa huo ambao maambukizi yake ni asilimia 36.2 katika mkoa wa Mara unatajwa kuua kuliko magonjwa mengine, hivyo mkoa umeamua kudhibiti maambukizi Badala ya kushughulika na tiba pekee. Akizungumza wakati wa kupokea lita zaidi ya 3,800 za dawa za kuua mazalia ya mbu kutoka Shirika la Taifa la Maendeleo, mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima amesema kuwa mkoa unatarajia kuomba mkopo wa lita 10,000 za dawa hizo ambazo zitanyunyiziwa katika mazalia ya mbu ikiwemo madimbwi na kwenye vyanzo vya maji.
Nataka niwahakikishie kwamba dawa hizi na nguvu za kiume hazina uwiano. Kwanza tuanzie hapo. Na mara nyingi watu wanaochukia maendeleo yetu wanalenga kwenye mambo ambayo yanajua sisi yanatokea. Ukimwambia mwanaume wa Kiafrika kwamba dawa hii hata kama inamsaidia, lakini ukimwambia itagusa kule kwenye injini na kutakufa, hatumii.
Mwanamuziki Diamond Platnumz ameelezea mafanikio aliyoyapata kwa usimamizi wa Rais John Magufuli katika kipindi cha uongozi wake wa miaka 5.
Na mimi ni shuhuda na mmoja wao ambao nimefanikiwa ndani ya uongozi wake. Nakumbuka Mheshimiwa Rais anaingia miaka 5 nyuma, na mimi ndo nimeanzisha record label ya Wasafi. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi hapa Mbeya ametoka Rayvanny. Kweli sio kweli? Na ndio msanii peke yake mwenye tuzo wa BET nchi nzima. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi tumemtoa Harmonize. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi tumemtoa Lavalava. Kweli sio kweli? Tumemleta Mbosso na pia sasa hivi yuko Zuchu. Kweli sio kweli? Lakini kingine, Mheshimiwa Rais ametengeneza mazingira ya vijana kuaminika na kupewa nafasi zilizokuwa kubwa.
Na hizi ni habari kutoka Sura ya Tanzania. Mimi naitwa Innocent Mashauri.